J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Za magazeti, tuangaze vichwa vya habari vya magazeti hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa siku hii ya leo? Na tuko na magazeti kadhaa, gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Pointi ya msingi, nakala zote tutazipata katika nakala kamili kwenye habari zote kamili. Subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Bila kupoteza muda, leo gazeti Mwanasport katakiwa michezo na burudani kutoka Dar es Salaam Young Africans linasema Gamondi aliamsha na Aziz Ki. Gamondi aliamsha na Aziz Ki, Diarra atua fasta kambini, Prisons pressure imepanda, Prisons pressure imepanda. Gamondi aliamsha na Aziz Ki, Diarra atua fasta kambini, Prisons pressure imepanda. Ni mchezo ambao unachezwa kesho pale Mbeya, lakini pia wanaadhimisha miaka 89 ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Na tunaona mechi ijayo itakuwa na Prisons kesho siku ya Jumapili saa 10 jioni pale Sokoine. Ukurasa wa 3 una habari hiyo kamili. Upande wa Simba Sports Club gazeti linasema kwamba chama huyu ndio yule, chama huyu ndio yule. Prince Dube aendeleza rekodi kwa mnyama. Prince Dube aendeleza rekodi kwa mnyama. Ni habari ambayo tunaiona hapo, na mechi ya jana ilitoka sare ya 1-1. Prince Dube pamoja na Chama wakionyeshana mabavu. Gazeti Mwanasport siku ya leo lina habari hiyo. Lakini pia upande wa habari za kimataifa anasema kwamba Arsenal kuuza beki ili isajili. Arsenal kuuza beki ili isajili. Muda na siri nzito Azam. Muda na siri nzito Azam, wakiwa wanamaanisha Mudathiri, lakini wameandika muda na siri nzito Azam. Hii ni ukurasa wa pili utakupatia habari hiyo. Siri gani ya kupata mabao dhidi ya timu nyingine akiwa Azam akitumikia klabu yake Dar es Salaam Young Africans, au ni siri aina gani ndani ya Azam FC? Hii na wewe mimi sifahamu, lakini pointi ya msingi, kamata nakala gazeti Mwanasport siku ya leo. Kadi ya blue ya zua gumzo. Kadi ya blue ya zua gumzo. Ni kadi gani hiyo na ilikuwa ni mechi gani? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Na hivi ndivyo ambavyo tunavyomaliza leo kwenye gazeti Mwanasport. Vichwa vya habari vichache sana kupitia gazeti Mwanasport. Gazeti Nipashe leo Februari 10, 2024. Nipashe linasema kwamba Tanzania mwenyeji CHAN 2024. Tanzania mwenyeji CHAN 2024. Waziri Ndumbaro athibitisha bungeni viwanja viwili kutumika, TFF yanena. Waziri Ndumbaro athibitisha bungeni viwanja viwili kutumika, TFF yanena. Ni habari ambayo inapatikana nyuma kwenye ukurasa wa gazeti Nipashe siku hii ya leo, ukurasa wa burudani na michezo. Chama aiokoa Simba, Dube bado mwiba. Chama aiokoa Simba, Dube bado mwiba. Na tunaona hapo habari picha kinamuonyesha Prince Dube na Shomari Kapombe. Kamata nakala gazeti Nipashe siku ya leo, vichwa vya habari vichache sana ambavyo vinapatikana. Gazeti Habari Leo leo linasema kwamba Chama aiokoa Simba Kirumba. Chama aiokoa Simba Kirumba ni baada ya kuiwasawazishia bao Simba Sports Club ambapo ilikuwa imelala dhidi ya Azam siku ya jana pale CCM Kirumba. Ukurasa wa nyuma una habari kamili, lakini pia habari ya Dar es Salaam Young Africans inasema kwamba Gamondi alia na washambuliaji. Gamondi alia na washambuliaji kivipi? Kamata nakala ya gazeti Habari Leo siku hii ya leo. Lakini ratiba inaonekana kwamba AFCON kule DRC na Afrika Kusini, lakini pia ratiba tunaiona Ivory Coast na Nigeria. Nahodha Nigeria aota taji AFCON 2023. Nahodha Nigeria aota taji AFCON 2023, kurasa wa 22 una habari kamili. Masaka nje Twiga Stars, Masaka nje Twiga Stars, habari ambayo inapatikana leo kwenye gazeti Habari Leo. Hivyo ndio vichwa vya habari vichache ambavyo vinaangaza gazeti Habari Leo siku ya leo, na pia tunahitimisha meza ya magazeti siku ya leo Februari 10, 2024. Tulikuwa na gazeti Nipashe, gazeti Habari Leo na gazeti Mwanasport. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa wahamiaji. Shule na mazingira mazuri kabisa, mabweni ya kisasa, maabara kwa ajili ya kujifunzia masomo ya science kwa vitendo. Shule ina huduma mbalimbali pia za kijamii kwa wanafunzi zikiwa zinapatikana pale, walimu ambao wenye weledi ambao wanafundisha vizuri kabisa masomo ya taaluma ambazo wanazitoa pale kwenye michepuo ya science, biashara pamoja na sanaa, na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake. Sifa bora ni kwamba wanafunzi wote wanaomaliza kidato cha 4 wanapata matokeo mazuri ya kuendelea au kujiunga na kidato cha 5, mtihani wao wa mwisho wa form 4. Masomo ya ziada pia wanafundisha Sullivan Provost somo la kilimo biashara. Kuna mashamba pale ya kisasa kabisa, wanafunzi wanalima wenyewe vyakula vyao. Mbali na hapo pia somo la muziki, kuna vifaa vyote vya muziki, lugha ya Kichina pamoja na karate wakiwa wanafundisha pale shuleni, na michezo aina nyingine yote. Kuna viwanja pale kwa ajili ya michezo kama football, basketball na mingine kibao. Sullivan Provost Boys Secondary School interviews zimeanza pale shuleni tangu mwaka jana na bado mwaka huu zinaendelea kila siku saa 3 asubuhi kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 tu, na fomu zinapatikana Dar es Salaam Simbazi Center Ilala kwa gharama shilingi 20,000. Tembelea ukurasa wa Instagram ujionee mambo mazuri shuleni hapo kwa jina la @SullivanProvostSchools, lakini pia tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.